Karibu mtazamaji kwenye kipindi cha Nipe Code. Hii ndio Nipe Code, kipindi namba 1 kinachokupa habari, habari za ukweli, uhakika. Jamani, mtanisamehe sana wahusika wa hizi habari. Mimi ninazitoa kwa lengo moja tu la kuburudisha na kuelimisha na kufanya watu wajue. Mi ndo namba 1, namba 2, namba 3 ni mimi mtoto wa Jesse Maimartha. Ninayo mengi na ninamshukuru Mungu ya kwa wiki hii ninayo mengi ya kukupasha we mtazamaji kutoka hapa nilipo mpaka hapo ulipo. Namba 1, tusisahau wale wapenzi wa kuonekana na ngozi nzuri, wale ambao mna vipele vya kukubuhu, jamani tujue kwamba tunayo tiba yake. Wale ambao mna alama nyeusi za ovyo ovyo, na wakumbusha kwamba tiba yake ipo, na si nyingine VIP Lotion 0714080880. Hapo ndiko ambako unaweza ukapiga na ukaipata lotion hii ya VIP. Kumbuka lotion ya VIP haina viambata sumu, haijachanganywa sijui na majiki sijui na nini nini, hapana. Ni lotion ambayo hata TFDA wanaruhusu lotion ya aina hiyo. Karibu sana, au la sivyo fika dukani kwetu Kinondoni Vijana, uliza dukani kwa Maimartha, basi utaifika na utaipata kiuzuri sana. Usisahau pia mtazamaji, kuna wale ambao bonge bonge kidogo kama mimi, lakini tumbo kama lote, tumbo kubwa la nini ndugu yangu? Hadi mister ashindwe kukushika inahusu. Embo fanya juu chini uje utembelee kwetu tukupe lotion ya slimming body yenyewe inapunguza tumbo lako vizuri kabisa, na unabaki msichana, mwanamke, mwanamama ambaye huna hasara katika usawa wako wa tumbo. Yes, mimi ndio kwanza nimeanza, nakwambia leo nimejaa. Mabaharia mpo? Msiondoke mabaharia. Mabaharia wa kike pia msiondoke, warembo wa kaka wote msiondoke. Narudi kuwapa habari zilizojili. Nataka niwape kodi, mpo tayari? Narudi. Chii! Mtazamaji, nataka nikupe kodi sasa. Wiki hii tumekutana na ndoa tofauti tofauti za watu maarufu. Na kuuliza tu mtazamaji, je, hivi mwisho ni umri wa miaka mingapi kuoa au kuolewa? Hivi mwisho ni umri wa miaka mingapi? Yaani ukifika hiyo miaka tunasema, hey, ndugu yangu, ishia hapo hapo. Hakuna kuoa wala kuolewa. Umri ushakutosha huo, kaa utulie. Hivi umri ni miaka mingapi? Wiki hii tunaye mwanamuziki nguli Babu Seya. Yeye amemuoa afisa tawala wa huko Tanga. Na hii inaonyesha jinsi gani mapenzi yalivyotaradad. Haijalishi hapo pia yupo mtangazaji mwenzetu Mboni Masimba, naye pia ameolewa na kijana aitwaye Ali. Hii inaonyesha jinsi gani mapenzi yalivyotawala, yameitawala dunia kisawa sawa, mpaka Harmonize naye Konde Boy amemuoa mzungu. Sasa watu wa kodi wanakuambia eti yule mzungu Sara ameng'ang'ania yeye kuolewa. Nasikia ndugu zake Harmonize wa Kimakonde wanajiuliza, hivi huyo Sara vipi? Amekosa makabila yote akaona ang'ang'ania umakondeni. Jamani, msimfanyie hivyo Sara. Mapenzi majani huota kokote, ya kwake yameota kwa Harmonize. Hatari kabisa. Tuanze sasa. Mtangazaji mwenzetu Mboni, yeye baada ya kufunga ndoa na baba aitwaye Ali Tajiri, yameibuka mengi mengi ya kutoka nchini Denmark. Denmark ndiko ambako mume wake mtangazaji mahiri Mboni anakotokea. Denmark huko huko ikasemwa kwamba yule mume ambaye amemuoa Mboni basi alikuwa mume wa Hawa Mkamba. Hapo hapo maneno yakasemwa kwamba mbona Hawa Mkamba, yeye ndio tabia yake kuchukua waume za watu. Hizo zote kodi. Inasemekana kamchukulia dada mmoja, huyo dada alivyochukuliwa mume wake mpaka akazimia, akaumwa kichwa, akaumwa pressure, Kizunguzungu, kulazwa. He? Yule dada inasemekana aliwahi kuibiwa mume na Hawa, huyu hapa kwenye line. Habari yako?
Nani mwenzangu? Nzuri, habari za huko?
Salama, mimi ni mtangazaji wa TV naitwa Maimartha Jesse. Naongea na nani samahani?
Okay. Naongea na Sanura.
Nani?
Sanura.
Sanura, inasemekana Hawa amekwisha wahi kukuibia mwanaume. Ya, habari zinasemwa hivyo, na inasemekana baada ya wewe kuibiwa mwanaume na Hawa ulipata depression, ukaumwa, ukalazwa, kisa ulimsaidia. Alikosa pa kuishi Sweden, wewe ukaenda kumsaidia akaishi kwako, mwisho wa siku akamkwapua mume wako. Kweli?
Mimi siishi Sweden, naishi Denmark.
Okay.
Naishi Denmark. Ni kweli Hawa alikuwa rafiki yangu na aliwahi kuishi kwangu. Kama ulivyosikia aliyotokea ndo kama hivyo ulivyosikia.
Oh.
Ni kweli niliumwa, nililazwa, lakini sipendi kuyaongelea sana kwa sababu yaliniumiza sana, na hata hivi unavyoniuliza najisikia vibaya kiukweli. Sipendi kuyaongelea, sipendi kuyaongelea.
Pole. Pole sana, pole pole.
Asante.
Na inalalamikwa sasa hivi, watu wanalalamika, marafiki zake Hawa wanasema Mboni amemchukulia Hawa mwanaume wake, ambaye ndiye aliyemuoa Mboni, Ali bin Tajiri. Unamfahamu bwana Ali wewe?
Namfahamu, alikuwa akija naye nyumbani kwangu, kweli alikuwa ni bwana yake, lakini sijui kinachoendelea kingine. Namfahamu.
Umeonaje leo hii unamuona na Mboni? Wewe umejisikiaje?
Kwa kweli, yani nimejisikia, yani kwa kweli sio kitu kizuri, lakini niseme tu muoshwa, wanasema uoshwa. Basi sina mengi ya kuongea.
Sitaki kuamini kwamba umefurahi, eh?
Yeah. Huwezi kufurahia kitu kama hicho, lakini mi usema ukweli, kila kitu nimemwachia Mwenyezi Mungu. Yote alionifanyia, kama mwenyewe aliona ni vizuri kuvunja ndoa yangu au nini, lakini mimi yote nilimkabidhi Mungu, nilimkabidhi Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ametenda yake. Kwa hiyo
Najua Mboni atakuwa anatazama hiki kipindi sasa hivi. Na wewe ulikuwa ukimjua bwana Ali Tajiri akiwa na Hawa, una lipi la kumwambia Mboni ndani ya ndoa yake?
Mi nawatakia ndoa njema katika safari yao walioianza. Ndoa ni kitu cha heri, inshallah Mwenyezi Mungu awafungulie kila kilichokuwa kwao. Yeah, basi ni hicho tu ninacho.
Yaani wewe unayetazama, kama haujawahi kuibiwa mume na kama mwanamume alafu hujawahi kuibiwa mwanamke, waulize kwa waliowakuta. I say, dadangu Hawa, wewe ni dada yangu. Ya, dada yangu kabisa. Kwa sababu dadangu anayenifuatia aliyeniachia nyonyo, wewe ulikuwa dada yake wa shule. Kwa hiyo ni dada yangu kabisa. Nafanya haya mambo kwa dhamira moja tu ya kutoa kodi, lakini sina dhamira nyingine yoyote ile, mtazamaji. Tukumbuke pia haya yanayoendelea ni baada tu ya Mboni kuolewa. Mambo mazito, mambo makubwa haya mtazamaji. Naendelea kukupa kodi mtazamaji, hapo ulipo usiondoke, kwa sababu narudi kukuhabarisha mengine.
Mtazamaji, acha nikupe kodi, sina kazi nyingine hapa mjini. Naomba nikukumbushe tu hapa tulipo ni YouTube ya na tunapatikana kwa jina la Maimartha TV ili kuendelea kupata habari moto moto, kipindi namba 1 cha umbea, bonyeza kengele. Uhakikishe unakuwa mmoja kati ya wafuasi wetu ili uendelee kupata mambo moto moto na mazuri. Yes. Tunaye mmoja kati ya waigizaji mahiri sana Steve Nyerere. Karibu sasa mwezi au wa pili hivi amekaririwa kuachana na mpenzi wake Welu Sengo. Kitendo ambacho yeye hapendi kukizungumzia na wala Welu Sengo hakuwa tayari kukizungumzia ya sana, japo alisema tu no comment, no comment, no comment. Anyway, habari nilizonazo sasa zenye uhakika ni kwamba Steven Mengele, Steve Nyerere almaarufu, mmoja kati ya wahamasishaji wazuri sana, mmoja kati ya watu wazuri na muhimu wanaohitajika kwenye jamii. Jamani, inasemekana, narudia tena, inasemekana amepata mpenzi mpya. Huyo dada mzuri jamani, si kwa macho mama, si kwa rangi jama, si kwa kuongea jama, anaitwa Zena. Steve, mimi sikutaka kumbugudhi kwa sababu hili jambo kama nilivyowaambia inasemekana. Nikategesha tu kamera zangu vizuri kwa bibi Zena wakati naongea naye, na haya ndio alikuwa maongezi yetu. Steve mtu poa sana, yule zaidi ya binadamu wallahi.
Mm.
Steve ni zaidi ya binadamu. Na ndio maisha.
Yeah.
Unajiongeza na tenda zako pale, uongo ndugu yangu?
Amna, tumependana mapenzi hayo mengine majaliwa.
Unasema?
Ni mapenzi hayo mengine majaliwa.
Umeona
Yeah.
Inshallah. Basi poa mpenzi wangu, mimi shabiki yako, jua hivyo. Mrembo wangu, mwarabu wangu.
Mai, najua unanipenda siku zote mpenzi wangu.
Nakupenda sana kipenzi changu, tuko pamoja.
Haya, poa.
Msalimie mume bwana Steve, msalimie.
We Mai, wewe hapana.
Kwa raha zako. Sasa unatakaje jamani?
Hizo za moto umezitoa wapi?
Bwana we mtu mkubwa siku hizi. Naachaje kujua?
Ai, haki ya Mungu.
Basi poa Zena yangu.
Hatutaki ya public.
Msalimie mpenzi wako.
Hmm?
Nyonga mkalia ini wako.
Hatutaki ya public.
Kweli kimya kimya ndo nzuri.
Wakijua watu watajua tu, wakituona huko kwenye starehe na wapi.
Kweli. Mimi kutoka uvungu wa moyo wangu kwa kweli nawatakia kila laheri.
Amina Mai, namshukuru Mungu nimepata mtu anayenipenda.
Amina. Kwa kweli ninajivunia sana wewe. Na wewe nakujua mtu wa mahaba, yani mtu amazing.
Kwa wote tumekutana.
Yani wallahi wa bilahi, Mwenyezi Mungu yani anaona moyo wangu ulivyo safi, mweupe.
Yaani Mai nimepumua. Anapiga, ngoja nitakupigia.
Ukisikia new couple in town, inasemekana ni Steve Nyerere na Zena. Zena Queen of the Core. Mambo ni mengi mengi sana jamani, lakini muda mchache. Steve Nyerere, nakutafuta bwana, uniambie ni kweli au alikuwa anajua Steve gani huyu dada jamani, eh? Lakini mimi nimemuoji kwa uhakika, sasa itakuwaje eh? Anyway, ziko voice note hapa zimetoka visiwani Zanzibar zikimshutumu Baby J. Hebu sikiliza.
Ushanifahamu cha yeye akanijibu mimi jeuri na kunitukana. Umenielewa? Matokeo yake akawa anatuma mameseji ya kunitukana mimi kwa mume wangu. Mimi si kama nilifurahikiwa, sijafurahikiwa, na wala si kama mimi nilipenda. Ushanifahamu? Lakini ndo kama hivyo, mwanamume mshenzi, nifanye nini? Kuficha anti yangu, mimi nimehangaika sana juu ya mwanamume sana. Yaani akisha ile analeta huyu, akisha huyu analeta huyu.
Ndio kiasi kwamba ndio maana safari hata ule moyo wangu umekufa ganzi, kwa sababu kama safari hii niko kufanya mabaya tu, wallahi lazim, mpaka nilikuwa nataka kusema mimi nimlaze kitandani Baby J, kwa sababu najeuri juu anafanya kisha mwanamume yani sio kamfanya nini, maskini Mungu, mpaka anakopa mapesa anampelekea Baby J. Mama mkwe wangu maskini Mungu analia juu ya mwanae kwa ajili ya Baby J, na kila siku ya Mungu maskini mama Fatu anasujudu kwa ajili ya Baby J, kamtia kwenye matatizo makubwa mume wangu. Lakini ndio hivyo sasa, unajua unafika wakati moyo kama unakufa ganzi mama yangu. Yaani hutaki chochote, unaona chochote utakachokifanya kama unapoteza muda wako, unapoteza pesa yako. Niko naye miaka 14, mimi na watoto wadogo, mtoto wangu wa kwanza mimi ndo kwanza na miaka 11 mama. Fikiria leo watoto wakae mbali na baba na mama, nini kitakuwa baadaye? Watu wangapi watoto wao wanaharibika? Inabidi tu mtu ule mawe kwa ajili ya watoto, usage nafsi yako kwa ajili ya watoto tu basi. Lakini inshallah Baby J yule Mungu atanilipia. Labda niwe mimi mwanamume nilimfanyia kinyongo, niliwahi kumwendea kinyume hata ile sekunde, basi Mwenyezi Mungu atanihukumu mimi. Lakini kama yeye nani Baby J ndo anajifanyia yeye mwanamke kuweza kuchukua waume za watu, achukue tu. Ay, anti, nimekusikia maneno yako vizuri sana. Kweli mume wangu ndo mkosa, lakini narudi tena pale pale. Mimi nilimpigia simu Baby J kumwambia baada ya kukamata, nikamwambia Baby J, huyu mwanamume mimi mume wangu na ni 1 2 3. Mwanamume huyu anayafanya yote haya, mshanifahamu, lakini ujue hajaniacha mimi ni mkewe.
Mtazamaji, hapo anashutumiwa Baby J. Mungu wangu, Mungu wangu. Sasa atamlaza kitandani kivipi? Yaani kwamba ndo atamroga aumwe alale kitandani asiamke? Yesu wangu. Baby J, rudisha mume wa mtu, mrudishe kama kweli umemchukua. Baby J bwana, afu hataki kupokea simu, yaani hatujui tufanyeje. Anyway, lakini mwisho wa siku tukumbuke tu wiki kadhaa zilizopita Baby J na yeye alikuwa anamshutumu Esma Platnumz kwamba amemuibia mwanaume wake. Kwa hiyo leo hii pia Baby J anashutumiwa. Jamani, ndio mjue mabaharia mnazidi kuongezeka. Mabaharia mnaongezeka sana sana.
Mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi sana jamani. Muda mchache. Asa itakuwaje?
Anaitwa Harmonize, mwanamuziki mahiri, moja kati ya watu ambao weekend hii jamani amefunga ndoa na mpenzi wake, kipenzi chake Sara Mzungu. Nilikudokeza kwamba inasemwa kwamba Sara yeye ndo aliyefanya mpaka Harmonize akamuoa. Watu wa kodi siwawezi jamani. Kwa hiyo yani mnataka kuniambia kwamba Sara ameng'ang'ania kuolewa? Yeye Harmonize alikuwa hataki kuoa. Mi sitaki jamani, mabaharia punguzeni majukumu. Haya majukumu mengine mnaojipa makubwa. Kwenye line Harmonize huyu hapa. Mtu mbaya.
Mambo
Ya Damai hapa.
niko na mic, mimi sema na bako naye.
Hongera, hongera. Ndoa unaisemaje? Unazungumziaje kuhusu ndoa yako?
Do, interview bwana kupigia kwenye redio.
Eh?
Na kwenye redio bwana kupigia kitoka.
Haya. Harmonize ametoweka kiushindi kabisa kwenye line ya simu. Sasa Harmonize, unataka kutuambiaje? Kwamba hukuoa, unataka kutuambiaje? Tumekuona umefunga ndoa, umecheza blues, kamera ya 360 pale mmezunguka we na Sara. Utaki kutuambia unaizungumziaje ndoa yako? Ama kweli mabaharia hawezi kupungua aisee. Kwa hiyo tusiamini hayo, au mlikuwa mna act? Anyway, mtazamaji unaendelea kutazama Nipe Code. Hii ndio Nipe Code, inakupa habari zenye kina na uhakika. Ninazo za moto moto nyingine, usiondoke hapo.
Ah, mimi wanachokiona.
Karibu sana Mtazamaji kwenye kipindi cha Nipe Code. Sasa tupo sehemu maalum kabisa kwenye exclusive. Wiki hii tunaye nani? Najua swali ndilo ambalo unajiuliza. Wiki hii tunaye mwanamuziki mahiri, ana sauti nzuri, stejini yuko makini, alafu hana miaka mingi kwenye game, anafanya vizuri haswa haswa. Lulu Diva the sexiest. Bwana we, usiondoke hapo kwa sababu hivi karibuni sasa hivi naungana naye nikiwa na wewe mtazamaji. Hii ni Nipe Code exclusive, karibu. Kipindi namba 1 cha udaku Tanzania nzima, hakuna kingine, Nipe Code. Anayeosha siku zote na yeye lazima aoshwe siku moja. Mambo, ulikuwa unaongea na nani na simu?
Poa.
Mbona nimesikia kwa mbali kama unazungumzia na simu.
Ah, jamani.
Mambo, ujambo?
Poa, sijambo.
Muziki ukoje?
Muziki uko poa. Yeah.
Umependeza. Looking beautiful.
Shukrani. Thank you.
We, umevalishwa na nani?
Ah, nimenunua kwa Anu Fashion.
Kwa nani?
Anu.
Anu Fashion.
Yes, Anu yuko Mbezi Beach.
Okay.
Yes, ni rafiki yangu. So nilimpa support.
Oh. Hongera sana.
Thank you.
Una miaka mingapi baby?
Bye.
Una miaka mingapi?
Okay.
Unamwangalia, anamwangalia security jamani. Msije mkanipiga hapa.
Okay,
How old are you? But age is nothing. Namba tu.
It's just some numbers.
Yeah. Yaani leo raha tupu mtazamaji.
Okay, miaka yangu niweke kwenye kibano kidogo, manake kwenye kibox, lakini niseme kwamba sijui niseme nini, yani Martha, sikutegemea utaniuliza hili swali.
Kwenye kibano.
Nina miaka ambayo 20 kuendelea.
Pole, pole. 20 kuendelea.
Yes.
Lakini bado mzuri, mbunifu, very smart.
Yeah.
Hii inatokana na nini?
Yes, yeah. I think ni kujua unachokifanya, lakini pia at the same time kuwa na target zako kwamba unafanya nini, lakini kuwa mzuri, kuwa ubunifu, nadhani ninatokana na kazi yangu.
Okay.
Lazima uwe mbunifu ili usustain kwenye game, lakini kuhusiana na kuwa smart whatever, ni ile hobby ya mtu unapenda kuwa smart.
Okay.
Mimi napenda kuwa smart in everything, kwenye kazi zangu, kwenye muonekano wangu and everything.
Okay.
Yeah.
Na unapendeza sana.
Thank you.
Na unakumbuka tangu umeanza muziki sasa hivi ni miaka mingapi?
Mitatu.
3.
Yeah. Yeah.
We. Na una followers wangapi Instagram?
Na followers 1,200,000 na
We. Hongera sana. Hongera sana, hongera sana.
asante sana.
Na kama ambavyo tunaona muziki una challenge nyingi tofauti, tena haswa kwa wanawake.
Shukrani. Yeah, sana. Yeah.
Wewe vikwazo hivi unapambana navyo vipi?
Vikwazo vipo kila mahali. Ukiwa mcheza mpira kuna vikwazo vya kwenye mpira, utaambiwa ufunge magoli, utakuwa sijui ufanye nini. Ukifanya kwenye sanaa ya uigizaji, utaambiwa kuigiza kwako huigizi vizuri. Kwa kila mahali kuna nani, hata udokta una changamoto.
Kuna challenges.
So changamoto zangu mimi ninazoona ninakuwa ni chachu ya mafanikio yangu.
Okay.
Changamoto nazichukulia in positive way, not in negative ways, kwa sababu nikizichukulia in negative ways nitakuwa sijifunzi, kwa sababu si kila jambo baya naloambiwa kuhusu mimi basi mtu anipendi.
Okay.
Saa zingine ni kweli ni baya nafanya, saa zingine ni baya kweli nakosea.
Okay.
So the only thing ambacho kinaweza kukujenga na kukutengeneza ni kila negative ways ambao unaletewa, kila negative comments ambao unaletewa, wewe uichukue kuitoa kwenye negative kuipeleka in positive way. Yeah.
Okay.
Yeah.
Mara nyingi tumeona unazungumziwa kwa vitu tofauti tofauti.
Yeah.
Ya mara nyingi tunahisi kama hujali kwa sababu ya kwako unayafanya ipasavyo. Hii kitu ya wewe kutajwa tajwa kwenye mambo tofauti, unahusiana na huyu, uko na huyu, uko na huyu, unadhani inatokana na nini? Kuna watu wanatengeneza hivi vitu ili wewe uonekane hivi?
I don't know, sitaki kusemelea sana watu ambao wanatengeneza, lakini kwa mimi watu ambacho nakiona ni kwamba Wengi wamekuwa kama ni mahusiano actually wanaongelea ni labda kwa sababu sijaweka sana mahusiano yangu public. Kama wanaongelea labda nimefanya hivi nimefanya hivi, ni kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa havijulikani kwa sababu sipo kwenye watu wengi walikuwa wanifahamu. Lakini for this time watu wanafahamu mziki wangu, wanafuatilia mziki wangu, unawafikia watu wengi, wananiona.
Okay.
Kwa hiyo ndo wanaanza kutafuta zile vitu vya kujua kuhusu mimi, vingine wanapatia, vingine wanaongea hivyo. So ni hivyo.
Nakumbuka video ya kwanza kabisa na kuona, nilikuona ulikuwa umeshuti wimbo na Mfalme Mzee Yusufu. Ikasema kwamba huenda wana mahusiano, ilikuwa kweli? Samahani, siku hizi Mzee Yusufu ni Alhaji. Kwa hiyo kumradhi mfalme. Ilikuwa kweli au how was it?
No, no, no. Mimi na Mzee Yusufu hatujawahi kuwa na mahusiano. Ni mtu ambaye namheshimu sana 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 sana, lakini pia hatujawahi kuwa na mahusiano, yani mawasiliano ya karibu. Ilitokea tu kwenye ile nyimbo na hakunitafuta yeye, alinitafuta, ilikuwa ni director
Alikuwa nani kipindi hicho?
Msafiri wa yule kwetu studio ndo alinichekigi.
Okay.
Msafiri mimi najuana naye way back. Kwa hiyo hivyo katika kuhangaika kwangu kuhaso, nilikuwa namwambiaga Msafiri, ukipata video niite, ananiambia haya.
Okay.
Kwa hiyo alipopata video akani yeah.
Maskini, maskini. Sasa sana ukatajwa, una mahusiano na huyu na huyu na huyu.
Yeah. Yeah, for real.
Unaweza ukatuambia tangu umeanza mahusiano ya mapenzi mpaka leo uliwahi kuwa na wanaume wangapi?
Kwa kweli siwezi kutaja kwa idadi, lakini
Roughly.
maybe wanne.
Wanakutosha?
Maybe wanne watano. Yeah.
Wanakutosha watano? Are you sure?
Ile serious kabisa tukaachana tukafanya ya sita sijasema mai.
Sita. Nauliza tu, nauliza.
Maybe wanne watatu.
Wanne, watatu.
Yeah. Yeah, I'm not really sure kwa sababu I'm no bad ex. When we broke up, tume broke up na kila mtu ana maisha yake.
Okay.
Ninaposema I'm no bad ex, mimi sio ex wa mtu yoyote. Tukishaachana tunabaki kuwa washikaji. Kila mtu anaenda na mambo yake. Sitaki tena kuanza kusema he's my ex, sijui no. Mimi kama tumeshaachana tumeachana. Yeah.
Majina ya mwanzo ya waliowahi kuwa maboyfriend zako. Majina ya mwanzo. Sasa hatutaki majina yote. Majina ya mwanzo. Ya waliowahi kuwa na uhusiano na wewe.
Siwezi kutaja.
Herufi za mwanzo tu.
Maybe J, maybe M, maybe yeah.
Endelea.
J M.
Endelea.
Ni hapo tish. Okay. Mwingine nimemsahau.
Okay, M anaweza kuwa Mondi. Ya umetajwa sana kwamba una uhusiano na Nasib Diamond Platnumz. Mondi. Naona M umeitaja hapo, eh? M ni Mondi, yes?
Sasa kwa nini niseme Mondi nisingesema tu N?
Inawezekana. Si AKA tuliona it's okay, lakini umetajwa una mahusiano na mwanamuziki mahiri Diamond Platnumz mara kadhaa, na ikasema kwamba kwenye baby shower ya Tanasha ulikuwa nje.
Yeah, kweli.
Nje pale ya Coral Beach kwenye ule ukumbi ulikuwa unafanyika, na ulimtisha Nasibu ukamwambia, yani ukifanya huyo nakuja kufanya fujo. Yani nakuja kufanya fujo. Alafu nasikia Nasibu aliogopa sana. Nasikia he is in love with you.
Ai!
Anakupenda hatari.
Nyinyi jamani. You know, kwanza
Hiyo ndio code. Mimi nimepewa code na kufikishia, so tupe code.
first of all, mimi kama mtoto wa kike nikiwa nasikia vitu kama hivyo alafu nikiwa namuona Tanasha, binafsi yangu I don't feel like good, sijisikii vizuri kwa sababu sio kweli, alafu the end of the day kitamuumiza au kitamuuma au wataona ni hivyo kutokana na situation pia ambayo yeye yupo.
We mimba ya mwenzio inakuhusu nini? Eh? Jamani, inakuhusu nini? Let's go on. Ndio umemaliza? Umeishia hapo hapo? Mbona kama tumekatika hewani hivi? Anyway, naomba uniambie swali moja. Haya yanayosemwa mahusiano yako wewe na Diamond, unasemaje?
Hakuna kitu chochote.
Tena nasikia una ujauzito wake.
Nasikia una ujauzito wako.
Oh my God.
Tena nasikia kati ya wanamuziki wa kike ambao wana ujauzito kwa sasa ni Lulu Diva na Nandy.
Mi kiukweli sina ujauzito. Kama nina tumbo ni kwa sababu ya chips na kula sana, maana mi napenda sana kula. Yaani napenda kula kila siku, naanza diet na shindwa naishia njiani. Yaani nikianza diet ya asubuhi ikifika jioni nakula. Na nikila mi kwa siku naweza nikala hata mara 4 5. Nakula asubuhi, nikiamka asubuhi ile nakula labda cornflakes na maziwa. Mchana napiga ugali nyumbani kama nimeshinda nyumbani. Jioni tena nakula, usiku nakula.
Embu turudi hapa. Siku ya baby shower wewe mbona nasikia ratiba zako zilikuwa maeneo ya Coral Beach. Ikasemwa umeonekana nje pale. Let's talk it serious. Ikasemwa umeonekana nje pale, ukaongea muda mrefu sana na Nasibu, ukatuma message nyingi sana kwenye simu ya Nasibu mpaka Nasibu ukumbini aka lose concentration.
Itakuwa wao labda wamechanganya vitu, lakini sio mimi. Yaani mimi siwezi kudanganya kitu chochote. If it's true, I'm telling you it's true. Lakini this is not true. Yaani hakuna chochote ambacho kinafanana na kweli wala kina ukweli chochote. And anything, no comment.
No comment. Mara ya mwisho wewe kuwasiliana na Nasibu lini?
Mara mwisho zilivyotoka zile video pale Mlimani City, tulionana pale na tuliongea pale, hatukuongea tena mimi na Nasibu.
Kwa hiyo nikichukua simu hapa
Oh, chukua simu yangu nipeleke.
tumpigie Nasibu hapa, tuweke loudspeaker, tutasikia unachokisema. Tuongee na Nasibu Azifa, hakuna mtu mwingine yoyote. Unaweza? Unaweza? Unaweza?
Kufanyaje?
Yaani tuchukue simu hapa sasa hivi, hii hapa simu yako, mpigie Nasibu Azifu kama hakuna mtu mwingine hapa.
No, siwezi.
Mnaongea wawili tu.
Siwezi.
Uweze. Basi una uhusiano naye.
Hamna.
Sasa kwa nini usiweze?
Kwa nini nimpigie simu?
Ngoja nikwambie kitu kimoja, Lulu Diva. Mapenzi ni majani, popote pale yanaweza yakaota. Umeona eh? Na kuwa na mapenzi ni jambo zuri, kuwa na mpenzi ni jambo zuri tu.
Yeah.
Na tukaambiwa samaki samaki mlikuwa very close. Yaani mpaka watu wakasema aisee litakufa jitu hapa. Eh?
Nitaanguka jitu.
How? How? Eh?
Hamna, tulikuwa karibu tu, karibu wa kawaida.
Lakini ukaribu wako na Nasibu unaweza kuuzungumzia ni wa aina gani?
Ni ukaribu wa kawaida tu ambao mtu yoyote yuko karibu naye, ndio ukaribu ambao niko nao mimi. He's such a nice person, ni mtu ambaye ana roho nzuri, ana moyo mzuri, ana moyo wa kusaidia watu. Kwa hiyo, yeah.
Amekusaidia nini Nasibu kwenye muziki wako?
Siwezi kusema actually amenisaidia.
Kidogo tu, we want to know. Umesema mtu mzuri, kidogo tu kakusaidia nini?
Nakumbuka wakati natoa wimbo wangu wa Ona alinisupport sana. Yes, alinipa support kwenye muziki wangu. Yes, na pia licha ya hivyo kila ninapoonana naye ananionyesha heshima. Kwa hiyo ile mtu tu kuonyesha kwamba anaheshimu, nadhani sio mimi tu, anamheshimu kila mtu na sisi pia.
Okay. Mara ya mwisho kuzungumza na Tanasha lini? Kuna ukaribu wote na Tanasha?
Sina maskini. Ila nilisha kuchatigi naye DM mara moja.
Lini ilikuwa?
Nilipostigi teaser yake kwenye Insta story. So akanishukuru. Sababu mimi sina ukaribu naye, hana ukaribu na mimi, lakini mimi just nilipenda tu ile nyimbo yake alikuwa katoa, nikaipost kwenye Insta story radio, yes.
Ile ya radio.
Nikaiweka kwenye Insta story akaona, akaja akani appreciate, thank you so much Lulu, hivyo.
Maskini. Kwa sasa kazini naona kuna rekodi mpya.
Yes, kuna rekodi mpya na rekodi mpya inaitwa Chekecha.
Yes.
Ni wimbo amefanya Kimambo na ameandika Wise, lakini mimi mwenyewe pia nimeandika verse ya pili.
Wow.
Yes, na sasa hivi nimetoa video, japokuwa YouTube channel yangu inasumbua, ime stuck, lakini haimaanishi kwamba mtu hawezi kwenda kuangalia. Ina matatizo kwenye account yangu, lakini mtu anaweza kuangalia video kama kawaida.
Okay. Okay.
So inapatikana kwenye YouTube channel yangu.
Okay.
YouTube channel yangu inaitwa Lulu Diva.
Wow.
Just search Lulu Diva then utaona video yangu, na hautaishia kuona Chekecha tu, utaona mapopo, utaona Ona, utaona Utamu and all that.
Wow. Yeah, tupe freestyle jamani ya Chekecha.
Nani ana hamu ya kusikiliza chekecha hapa? Mbona kwenye chekecha nasikia kuna mashairi Nasibu ametunga huko Diamond. Sijui mawili matatu. Nimeambiwa. Is it true?
No comment. No comment.
No comment.
Yeah.
Kwa nini ikawe no comment? Hapa ni kutoa kodi tu, Lulu Diva.
Wewe ndo nasema nifunge.
The sexiest, eh? Kwa nini ikawe no comment? Ah, tupe freestyle basi.
Ah, jamani, kwani Martha ananifanyia hivyo?
It's okay. Freestyle ya chekecha.
Ngoja nikumbuke. Ndio Martha nisamehe. Nitaimba next time jamani.
Mala, mala, mapopo.
Eh, eh.
Mapopo. Woo!
Ai, mapopo.
Mapopo. Ah.
Anacheke na mimi namcheke tu, anacheke.
Wewe.
Hapo jamani, naomba niimbe next time.
Sawa sawa. Hebu tupe mashairi, tupe mashairi. Nasikia kule ulikuwa unamaanisha sijui akupi cha Kichina, mama nakupa kitu originali.
Yani kanipa oji na somo china.
Sijui.
Anacheke na mimi namcheke tu, anacheke.
Wewe.
Ni hapo yani kanipa oji na somo china.
Wewe.
Anacheke.
Wewe.
Anacheke na mimi namcheke tu, anacheke.
Wewe. Wewe.
Sijafanya hivyo.
Lulu Diva, hongera sana.
Yeah. Thank you so much.
Yaani ukiwa staging, baby, you are quite different.
Yeah. Yeah, for real.
Yaani kama yani ile siri unaipata wapi?
No, unajua ni nini? Kama wewe unapokuwa unanihoji, you feel like unaweza kumaintain the nanili. Hata mi sometimes I feeling like shy hivyo, lakini mi nikiwaga stejini najua kabisa kwamba hii ndio sehemu yangu napatia ugali.
Yeah.
Alafu kitu kingine najua kabisa kwamba kuna shabiki labda kama ni show ameenda wasanii wengine wengine na mimi nipo.
Sawa sawa.
Najua kuna shabiki ambaye amekuja kwa ajili ya kumfuata msanii fulani, sio mimi, anamshabikia msanii fulani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini namteka vipi awe shabiki yangu? Kwa lazima nimuonyeshe kwamba I can do this, so unaweza kunishabikia mimi na ukamshabikia na wewe unamshabikia. So ni kitu hivyo, ninafanya kazi yangu kwa passion na kujituma, lakini pia kwa sababu napenda muziki uko ndani yangu. Yaani licha tu na kuperform, hata nikitoka na washikaji zangu ni mtu fulani ambaye nina vibe every time.
Sawa. Wow, safi sana.
Yeah.
Nimeona siku mbili kadhaa hapa zilizopita umezungumziwa sana kuhusiana na umri wako. Of course nimekuuliza, lakini ukiacha hayo watu wanasema sana Lulu Diva hivi, Lulu Diva vile, Lulu Diva hivi, mimba yake jamani.
Yeah.
Alafu naona umevaa viatu vifupi. Yaani mimi nasikia mjamzito wewe. Hebu waambie Instagram kumewaka moto, kila mtu Lulu Diva. Talk to them.
I think watu wana, kama ni mimba ipo basi miezi 9 sio mingi, wataiona, na kama ni baby shower wataalikwa.
How's things?
Kama hakuna baby shower itakuwa kimya kimya, itakuwa ni kumtoa mtoto, basi wataalikwa. Lakini kwa mimi kwa sasa hivi sina ujauzito, lakini na pia nilishasema my time kwa kupata mtoto bado nahitaji kama miaka 3 mbele ili niweze kumpata mtoto.
No.
Kwa nini nahitaji miaka 3 mbele? Kwa sababu mtoto wangu anahitaji muda wangu, mtoto wangu anahitaji apate malezi ya mama, lakini pia anahitaji kumpata yule baba ambaye ni sahihi. Sio tu kwa sababu nimempenda mwanaume ndo nizae naye, au kwa sababu tu mwanaume amenionyesha mapenzi ndo nizae naye. No, nahitaji yule ambaye nitakuwa sure kabisa kwamba mimi nimelelewa na mzazi mmoja. So naelewa shida ya kulelewa na mzazi mmoja pasipo kulelewa labda na mama au pasipo kulelewa na baba, ni tabu kidogo. Na nitakapofikia hatua mimi kuzaa basi nitazaa hivi.
Wacha we.
Nataka kuzaa watoto 4, lakini baada ya miaka 3.
Safi. Wanne. Mtazamaji, kama nilivyokuambia jamani, niko na the first lady wa kisirisiri wa Wasafi. Nasikia umevalishwa pete.
Ah, jamani Martha, kwa nini Martha unanipa hilo jina jamani? Sio sawa.
Nasikia umevalishwa pete kabisa na nimeiona.
Na nani?
Nasikia umevalishwa pete. Iko wapi? Iko wapi?
Sijavaa leo.
Hujavaa leo. Kwani hujavaa?
Sisi kwa sababu tu.
Wewe mchumba wa mtu. Watu wamewekeza hapa jamani, watu wana pete zao, mnaona? We. Kuvalishwa pete kukawa kwa siri siri. Kwa nini mkaamua kufanya siri?
Kwa sababu hatukuhitaji binadamu wengi wajue. I think ikifika the right time watu watajua. Yeah.
Lakini Lulu ujue ndo unapaa hivyo, Ndo unaenda hivyo mama, Mpaka pete.
Nafanya nini?
Lulu, hongera.
Sasa wewe unavyosema mpaka pete, sijui ukaunganisha na mtu unayemjua wewe hajulikani.
Hongera. Yaani hamna, sisi kwa sasa hivi anayejulikana ni mmoja tu, Nasibu.
Nani? Hapana. Bwana sio bwana Damata, kama nipo sitaki.
Jamani mtazamaji, basi sio hivyo.
Ni nani?
Twende twende, basi mtu wake wa siri. Mtazamaji, huyu ni Lulu. Lulu mmoja kati ya wanamuziki mahiri sana. Mengi sana yanasemwa kuhusu yeye. Na hapa ninapokuambia mtazamaji, kama ambavyo umesikia, mtoto kavishwa pete freshi kabisa, lakini hataki tujue nani aliyemvalisha. Lulu, asante. Narudia tena, karibu tena kwenye kipindi chetu.
Siji tena.
Tunakupenda tena.
Siwezi kuja hapa.
Tunakupenda tena na tena na tena. Thank you.
Shukrani sana. Bye bye.
Mpaka wiki ijayo. Mwe, mwe. Naomba nifunge kutoka leo hapa nilipo, mtazamaji wa Star Times, Star Swahili. Mimi ukaniita Maimartha mtoto wa Jesse, namba 1 ndio mimi, 2 ndio mimi, 3 ndio mimi. Kumbuka tarehe 27 tunakwenda kuzindua series yetu mpya ya marafiki zetu ya akina Mzaramo pale Travertine Magomeni tarehe 27 mwezi ujao, lakini tunaanza mapema kukwambia mtazamaji namna hii. Wewe wacha nitoe kodi mtoto wa Jesse, ili mradi tu sikuchubui mahali popote, basi hakuna tabu. Wanakwambia muyu ule anayeosha, ipo siku naye ataoshwa. Nakushukuru sana Nuktari nyuma ya kamera, asante Mzaramo. Asante nani yule nishasahau tena. Ukipenda we niite Mama Juju, Mama Prince, Mama Franco, Mama Kodi, yani vyote vyote. Nakwambia hivi. Mwa. Mwa.